Mimi nadhani kwa haya yaliyotokea pale, zile ni changamoto za kibinadamu na limetukuta sisi kama wanadamu, na hata pale tumemwacha yule baba mkwe wako pia akiwa na maumivu makubwa katika kichwa chake kwa ajili ya kuangalia ni nini kimetokea, imekuwaje. Yeye ni mtu aliyechanganyikiwa kuliko watu wote pengine siku hii ya leo. Si jambo zuri kabisa lile. Lakini sisi kinachotakiwa tukifanye, kwanza tutulize fikra zetu, tutumie akili kwenye kubawabu, ikiwezekana mjomba, tupate jibu sahihi litakaloendana mujabu na jambo hili. Kwa hiyo bwana Kobe, nikwambie tu wakati huu pumzisha kichwa chako, pumzisha akili, shaurianeni vizuri na mjomba kwa utulivu kabisa katika kupata maamuzi yale ambayo yanahitajika kiungwana zaidi, au unasemaje? Kwa hiyo mimi ni waache mkapumzike, na mimi nende zangu nikapumzike, baadaye tutaonana.
Kweli bwana, upige salama bwana.
Haya bwana. Wewe unashindwa kuelewa vitu. Nilishasema ni mwanamke mjini kuna mwanamke wa kuoa? Hakuna mwanamke wa kuoa hapa mjini. Mimi nilijua tu wanawake wa mjini wana matatizo, wana changamoto. Wewe bwana sikiliza,
Usifunge swala, usikae hapa ukanungunika, mwisho wake ukaota tezi, hatutaki.
Cha msingi wewe hapa ni kujipanga shamba, unaenda kuoa shamba.
Siwezi kwenda kuoa shamba. Unaoa? Hapana. Mjomba, mimi kwa shamba. Siwezi kwenda kuoa shamba mjomba.
Tunatoka mimi na wewe na kutafutia mke, unaoa shamba so.
Mjomba. Mjomba. Mjomba, mimi siwezi kuoa shamba hapana. Sioi shamba mimi.
Oi. Farati.
Sameana. Naona upo jeshi yangu. So kali baba, naona ushindi ni mwingi.
Mzigo wetu si ndio?
Ndo wenyewe mwanangu. Oya, fresh mwanangu.
Mimi kama nilivyokupanga wewe mwanangu, yani kwa hiyo si hapo. Mimi lazima ni clear. Vipi tena?
Oya, fresh mwanangu. Ushindi mwanangu, wewe ishi nayo tu.
Wewe ujue mbala mwanangu.
Naelewa hilo. Mimi shida yangu si ilikuwa video tu. Video nishaifuta.
Gari wa moto kwani ishi nayo?
Fresh mwanangu, sema nini? Tuishi na umu kwanza. Ishi nayo hiyo mwanangu. 13 hizo si unajua?
Ah, kwa leo mwanangu je.
Oya we zungu mwanangu.
Usijali mwanangu, si unajua mimi nina nafsi afu nafsi naweza kuitumia. Kwa hiyo kama kijatokea kitu yani mwanangu, siogope.
Anasemaje?
Yaani kawaida sana, si unajua sisi wenyewe tuna nafsi. Kama unajua kuzitumia nafsi zetu.
Oya da, mimi ngoja nikupike mwanangu ningie pambe.
Hamna noma mwanangu.
Narudi.
Sawa.
Pesa. Hapa nimeanza.
Utalia mpaka sasa utalia mpaka saa ngapi? Ujue ngoja nikwambie, kama aibu ni ya sisi sote. Kweli wametutia aibu, lakini kinachotakiwa hapa tuwaombee wafike salama huko waendako, na wakae chini wapange tena siku ya kuja, ili mambo yetu yaende sawa. Lakini ukisema unalia hivi
Ulelesa fikra. Nyaso fikra zangu hapa.
sawa, lakini wewe ni mwanaume, inatakiwa ujikaze. Unanielewa? Jikaze bwana, umenielewa?
Nimekuelewa.
Ngawa.
Nimekuelewa.
Haya, mimi nipo ndani kwa mtoto.
Lakini halivumiliki. Nini halivumiliki. Halivumiliki.
Wewe usikilize ndio.
Kimamo uko pale pale, unaenda kuoa shamba. Niseme tu unaenda kuoa shamba,
Mjomba, nimeshakwambia siwezi kwenda kuoa shamba. Nilishakwambia na nimemaanisha siwezi kwenda kuoa shamba.
unaoa shamba.
Hapana mjomba,
Wewe alafu wewe mtu mzima akiwa anaongea, fikiria huyu mtu sio mropokaji. Ile familia gani ile? Kama mama yako mkwe anatembea na walevi, baba yako yule mwanamke mwenyewe, ile familia inakuwa ina laana, ina mikosi. Usilete shida. Mimi sitaki wewe upate shida, niko upande wako, sitaki upate shida.
hata hivyo mjomba, yule mama ambaye ametembea na mlevi ni mama yake wa kambo, unajua. Sio mama yake mzazi. Sio mama yake mzazi.
Wewe nishakuona wewe ndo unaotaka upewe donda uliuguze, ushaka ukate mguu pale. Tayari ushaonyeshwa familia haifai. Na mimi kama mjomba nasemaje? Kusanya vilambo vyako, tunaenda shamba.
Mjomba, kama donda lenyewe ndio yule msichana, mjomba, acha nihangaike nalo. Nampenda yule msichana.
Nasemaje? Kama hizo rasta zako zinakuogopea na kata, unaoa. Shenzo wa kukaa unipange mimi ile familia, nakwambia tena kwa herufi kubwa, ile familia hamna kitu pale, kuanzia baba wake wale, huyo mke wako hamna kitu, mshenga huyu muongo, na hakuna mwanamke wa kuoa.
Mwanaeli, kwa jinsi ule mchezo pale ulioendelea, ni dhahiri kabisa wewe ni mjamzito.
Mama, naomba unisamehe, niliteleza, haikuwa dhamira yangu.
Sasa kwa nini hukuniambia mapema? Eh? Sasa sikiliza. Ili kuondoa aibu hii inabidi huo ujauzito tukatoe haraka sana.
Mama, lakini ni hatari kwa afya, mimi naogopa.
Hatari kwa afya kivipi? Eh? Hatari kwa afya kivipi? Unataka kuniambia hiyo mimba unataka kumpa yule bwana harusi? Eh? Wewe tunaenda kuitoa. Tunakwenda kuitoa hiyo mimba. Sawa? Baba Mwanaeli, mimi kuna kitu nimewaza. Kutokana na haya mambo yanayoendelea kati ya wewe na mkeo, nilikuwa naona nimchukue Mwanaeli niende naye nyumbani. Maana akiendelea kukaa hapa anaweza kaharibika kisaikolojia. Sasa nimeonelea kwamba niende naye nyumbani ili na sisi tuendelee kumfundisha mambo ya mila na desturi, ili akienda mbilini huko ishi vizuri na wenzie.
Mimi kwanza nikushukuru mama Mwanaeli, na sina kipingamizi katika hilo, ila ninachoweza kusema, unavyomchukua mtoto, ajenda ya msingi unayokwenda nayo huko iwe ni kumwandaa katika namna nzuri ambayo yeye mwenyewe itamsaidia. Usije ukamchukua mtoto hapa ukaenda kumfundisha namna ya kuishi na maadui na kujenga uadui dhidi yake na watu wengine. Hili mimi nitakuwa siliungi mkono na wala sidhani kama litakuwa ni jambo lenye afya katika familia yetu. Kwa hiyo mimi nikuombe, kama umekusudia kumchukua mtoto kwa dhamira ya dhati kabisa, akifika huko nyumbani, nenda kamfundishe namna mzuri ya kuishi na watu na namna mzuri ya kuijenga ndoa yake, familia pamoja na kizazi kijacho atapokuwa bilini kwake. Sijui umenielewa mama Mwanaeli.
Sawa, nashukuru nimekuelewa.
Mimi sina kipingamizi kwenye hili, unaweza tu ukaenda naye.
Sawa. Na wewe sasa usio na mawazo sana. Sijui unanielewa?
Tajitahidi kupunguza.
Usiku. Kwa una mpango gani wa kunisaidia mimi nirudi nyumbani kwangu? Yaani kwa kweli sijali, mimi akili yangu hapa ishachoka. Hebu tusubirie kwanza siku nzima itakavyoisha, tuone itakuwaje, maana mpango wetu wote umeharibika. Ila sikiza nikwambie kitu, mimi kuna sehemu naenda one time, naenda nikirudi tutajua cha kufanya, sawa? Wewe nisubirie hapa hapa, nakuja. Nisubirie sawa? Konde kako.
Sindo mesusa simu nipokelei, muoga kunguru sipepei, kaninyima uhuru siongei, ananiona zoba, nishalia sana, moyoni mwili vidonda, kwa kudanganywa utamu wa embe uvyonza, moyo wangu wauishi visa nikiona picha natamani hata tuonge, wallahi siwezi kuficha nikisikia jina lako, so siri moyo nasonona, inauma, inauma, kote kumganda misiri ya siafu, sikula vilivyonona, azi yangu mchicha mnavu, sili silali na konda, yote sababu yake anitonesha donda.
Sasa wewe ingia ndani. Mimi narudi sasa hivi. Wewe nenda. Narudi sasa hivi, umesikia mwanangu?
Sawa.
Haya, Mau, nishamaliza zoezi lako. Nishafanya vile ambavyo ulikuwa unataka. Kwa hapa nilichokuja kukifuata pesa yangu.
Wewe unataka pesa ya nini wakati wewe mpango wako ulikuwa kwenye kuharibu? Na si ushafanikiwa kuharibu.
Okay? Hivi Mau, wewe una wazimu eh? Wewe si unataka ile jambo liharibike na nimefanya vile unavyotaka wewe. Kwa hiyo nimekuja kukuomba pesa yangu, unasemaje?
Sasa mimi kwa taarifa yako pesa sikupi. Sijui unanielewa? Pesa sikupi.
Hebu nisikilize Mau. Mimi sijafanya kama unavyofikiria wewe. Mimi sikuenda kuonesha video. Kwa hiyo nilichokuja hapa kufuata ni pesa yangu. Nipe pesa yangu, zoezi lako nishamaliza.
Ufanye tofauti, ufanye sawa ulivyofanya, ila pesa sikupi. Jambo lako wewe lishatimia. Wewe usitaki kupata vitu viwili kwa wakati mmoja. Yaani utake pesa na uharibu jambo lako, ni vyote viwili vipate. Kwangu mimi huwezi hicho kitu kukipata.
Kwa hiyo Mau, niondoke.
Potea ndio.
Nipotee kwa kwenye pesa yangu.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu cha usiku. Mimi sitaki kusikia kitu chochote kutoka kwako na kuomba potea.
Ah. Kumbe wewe unajifanya una akili nyingi kuliko mimi. Sasa subiri nitakuonyesha. Yaani wewe na Mwanaheri nitawanyosha. Ndio utajua kama mimi cha usiku au cha mchana. Labda mimi sio cha usiku.
Kwani kuna nini dada? Unajua unanishtua.
Mdogo wangu, mambo yameshaharibika. Hivyo nilikuwa nimekuja kuomba uje nyumbani tuyaongee. Hapa siwezi kuongea chochote, ni jambo la siri.
Lakini dada, si uniambie tu ni nini?
Nimekwambia hapa siwezi kuongea chochote, mambo ya aibu. Wewe twende nyumbani nitakwambia.
Sawa, basi acha mimi nikose. Nikipata mtu wa kumwachia nitakuja. Lakini nikikosa nitakuja kesho. Wewe unaona mambo yenyewe hapa ndo kwanza pameanza kuharibika. Siwezi kuacha.
Hapa sijitahidi. Uje usikie.
Hapo hapo. Stop hapo hapo. Stop kadi tatu. Stop kadi tatu. Kama ligi ndio inaanza upya. Yaani hapa kichaa kinaanza tena. Yaani huyo Mwanaheri atanikoma.
Hivi nyinyi Mwanaheri amewakosea nini? Hasa wewe Mwanaheri kakukosea nini?
Amenikosea nini? Hivi Mwanaheri wa kutoka hapo kwenda kutembea na Mau? Eh? Katembea basi na huyo Mau. Kubwa kuliko anabeba mpaka ujauzito. Mwanao akili yake inafanya kazi kweli? Sasa vita hii mmeianzisha na mtaimaliza.
Sasa ninachokwambia, kama Mwanaheri umemzaa yeye au mmemzaa nyinyi, mtamfanyia hiyo vita. Lakini kama Mwanaheri nimemzaa mimi kutoka katika tumbo langu, hakuna vita atakaye kuwepo. Na mkilazimisha vita, mimi mwenyewe hiyo vita naitaka. Umenielewa?
Nyamkumba, pinga.
Jina langu Nani apisi wewe? Unaiputa? Ndio nakuputa. Unaniambia nini?
Pinge. Nakuputa ndio unasemaje? Sasa subiri.
Na wewe umekuwa mtu wa kutaka kunipanda kichwani, unanipanda kichwani, mimi nakuona kimbanga tu mpavu. Unanipanda kichwani mimi wewe.
Sasa subiri utaona. Utajua kama mimi vidonge vya ukichaa waga na meza au naoga. Mimi ni chizi, Muhimbili pale nishapewa degree. Sio unanielewa?
Enda zako. Nani asiyeweza hiyo kazi? Nani? Nakuona tu unavyonijeje, nakuona sana. Pumbavu wewe.
Tutaoneshana mimi na wewe nani alichukua cheti cha uchizi.
Sasa mimi nachokwambia, wewe vidonge unavyoga, mimi chai nanywa kwenye sufuria na huna la kunifanya. Na ukiendelea na mdomo huo utafurahi wewe.
Utaonesha.
Asubirie mbele huko.
Sasa utajua kwamba nani alichukua cheti ya ukichaa. Na mimi vidonge simezi, mimi naoga.
Unafikiri mimi chizi kama wewe? Mpumbavu nini wewe?
Subiri.
Nitakuonyesha. Utajua kama mimi Nyamkumba, Nyamvegete, Nyamleti.
Subiri uone.
Pumbavu.
Ujacha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Aya mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu weawa utakuwa wa ubani, na kumbe ulinifanya kijiwe cha kahawa kitaji burudani. Lijitahidi kukupata changu changama, nikutunze maidali, na kumbe mwenzangu konjo.